Moja kwa moja tunaendelea na kipindi chetu ambacho kinaendelea na kurushwa kila siku mahali hapa. Leo bado tunaendelea kumtazama kijana mwenye kipaji hasa akitokea katika mkoa wa Kigoma. Tunaona Kigoma kwa kweli ni zao la wasanii na ni mkoa ambao kwa kweli unatoa wasanii wengi kweli kweli. Tunaona wasanii wengi hasa wa nyimbo hizi za Bongo Flava au nyimbo wanaziita nyimbo za kizazi kipya ni wengi kweli kweli wanatokea Kigoma. Kwa hiyo msikilizaji, tena tuna kijana mpya kabisa, kijana mdogo mwenye kipaji kizuri kweli kweli ambaye anaweza kuimba vizuri na tayari amesharekodi nyimbo zaidi ya 6 ambazo ukizisikiliza kwa kweli utatamani uendelee kuzisikiliza kwa maana ni nyimbo nzuri ambazo zinavutia masikioni mwa wengi. Na maeneo ambayo tayari ya kijana huyu ameweza kuenda kuimba na kuta watu wengi wameweza kuvutiwa na yeye, lakini kikubwa ambacho wengi wanakisema kwa kweli, wanasema kijana ana kipaji kizuri na akiwa na maadili mazuri ataweza kufika mbali na ataisaidia familia yake. Namna kijana huyu anatoka, unaweza ukawa unajiuliza kijana anatoka kwenye familia ya aina gani? Je, ni familia yenye uwezo mkubwa au ni familia ya aina gani? Msikilizaji, kijana huyu anatoka kwenye familia ya kawaida kabisa. Familia ya kawaida kabisa. Na pia unaweza jiuliza kwamba kijana amesoma elimu mpaka elimu ya kidato cha ngapi, lakini dogo ndo kwanza kabisa bado yuko masomoni, lakini yote ya yote unakuta yeye njozi yake ni kuwa mwanamuziki mkubwa Tanzania. Kwa hiyo basi anaendelea kusoma lakini anaendelea kuimba. Na kubwa kuliko yote unakuta kwamba anasoma, lakini yeye malengo yake ni kuja kusomea mziki ili aufanye mziki huu kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, mziki wake uwe wa tofauti. Dada zake pia, maana ana dada zake wawili, lakini na wenyewe wameweza kusema neno kwamba mdogo wao ameweza kuimba vizuri na sasa anaweza kuisaidia familia yao, kwa maana mama ndiyo ilikuwa tegemezi kujihangaisha na aweze kujipatia kipato, lakini kipato chake ni kidogo sana. Hana uwezo mkubwa, lakini watoto wake walikuwa wanaweza kula. Lakini unajua msikilizaji, kwa hali ya kawaida tu kwamba ikiwa mama pekee ndiye anahangaika kutafuta chochote kitu ili watoto wale, na anategemea kilimo. Kwa hiyo tunaona kwenye kilimo hiki unaweza kukuta mama ameenda amelima, lakini mvua hazijanyesha vizuri. Kwa hiyo mama bado anaendelea kuhangaika ili watoto waweze kuishi. Lakini yote ya yote Mungu amemletea kijana ambaye sasa anaweza kumsaidia mahitaji yake ya kila siku, kwa maana anaweza kuingiza kipato sasa, kipato tu kikubwa ambacho anaweza kukipata sasa. Na tunaona kwamba wasanii wameweza kumpokea vizuri, lakini kwenye mazuri pia huwa kuna changamoto. Kwa hiyo kijana anaendelea kukabiliana na changamoto ambazo bado zinaweza kumkuta na kumkumba, lakini Mungu ni mwema, anaendelea vizuri na anaendelea kupambana nazo Lakini tunaona tu kwamba wasanii hawa wanampa sapoti ya hali ya juu ili mdogo wao na yeye aweze kufika mbali sana. Lakini pamoja na hayo, tunaendelea tu kumwombea na aweze kufanya vizuri zaidi, lakini tunachosema anaposaidiwa basi na yeye asaidike, asiwe kama wasanii wengine wakati wameshikwa mkono na wenyewe wakaanza kuweka viburi na kuanza kuona waliowasaidia hawafai tena. Kwa hiyo ili ufanikiwe, hakikisha tu unajitambua nini umekuja kukifanya, na kwenye usanii kunahitaji ubunifu wa hali ya juu sana. Kila siku lazima uwe na kitu kipya. Kwa hiyo unaweza ukaona au msikilizaji, unaweza ukamshauri tu bwana mdogo kwamba afanye nini pindi anapoendelea na usanii wake huu wa kuimba nyimbo hizi za kizazi kipya. Kitu gani anaweza kakifanya ili aweze kufanikiwa zaidi na zaidi, na kikubwa kuliko yote kwamba ahakikishe anajifunza kwa waliotangulia, kwa maana wewe ndiyo kwanza chipukizi ndo unaanza. Kwa hiyo hakikisha unajifunza kwa kaka zako, kwa dada zako, nini wanakifanya na utafanikiwa sana sana. Kwa hiyo kikubwa kuliko yote pia tunaona tu kwamba bado Diamond Platnumz hajaweza kumwacha dogo huyu, anaendelea kumshika mkono na kumsaidia na kumpeleka kwenye matamasha mbalimbali. Kwa hiyo wameshatoka Mbeya, sasa wanaingia mkoa mwingine. Unaona kwamba namna gani kijana anaendelea kushikwa mkono. Kwa hiyo unakuta wasanii wengine pia wanaendelea kumwangalia na kumsapoti sana kijana. Wengi wanaweza kasema kwamba tayari labda amekuwa ni kibaraka wa mtu fulani. Ni hapana, kwa sababu unapokuwa unapelekwa maeneo tofauti tofauti, hayo wewe yanakusaidia wewe kuwa na uzoefu sasa kwenye hii sanaa ya mziki ambayo wewe itakusaidia wewe ili uweze kufanikiwa, kwa maana ukianza tu mwenyewe hauwezi kufika huko. Kwa hiyo matamasha yanaweza kumsaidia kijana Founder TZ aweze kusogea mbele zaidi na anakuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo anajifunza kakake anafanya kitu gani na yeye anatakiwa afanye kitu gani. Kijana anaimba vizuri, anajiamini, anajua nini amekuja kukifanya. Kwa hiyo yote hayo Diamond Platnumz ameweza kumsaidia sana sana ili aweze kufanya vizuri dogo. Kwa hiyo unakuta na Diamond Platnumz, unaweza kukuta wengi wanaweza kasema huyu Diamond anataka mtumie vibaya dogo, anataka fanye hivyo, lakini ni hapana. Diamond Platnumz amekuwa na roho nzuri na ana roho ya kujali, kwa sababu wote wanatoka maeneo mamoja. Unaona, kwa hiyo ndo maana hata kijana mwenyewe alivyofika Dar es Salaam aliweza kufika katika kituo cha Wasafi ili aweze kujieleza nini anataka na anahitaji kitu gani na anataka kuimba nyimbo za aina gani. Basi walipomwangalia na wakamwambia ana wimbo wowote anaweza kuimba, basi akaweza kukabidhiwa mic na akaweza kuonesha kitu ambacho anacho ndani yake, na kwa hakika alifanya vizuri sana na sasa anaendelea kufanya vizuri sana. Na show ya kwanza dogo aliweza kufanyia katika kijiji chao na akafurahisha wengi na wengi wakabaki midomo wazi. Msikilizaji, hii kwa kweli si ya kukosa. Punde tu unapokuwa wewe Unasikia show yake iko mahali gani, basi hakikisha unamsapoti na kumtia moyo ili aweze kuendelea kufanya vizuri. Huyu ni Founder TZ. Ulikuwa unamsikiliza mtangazaji wako, lakini anakwambia tu kwamba ukiwa ulikuwa huja subscribe akaunti yetu, hakikisha una subscribe. Ikiwa kama wewe ndio ulikuwa unasikiliza kwa mara ya kwanza kabisa hii, msikilizaji, itakuwa ni nzuri sana kwako, kwa maana utakuwa unajipatia makala mbalimbali ambayo yatakuwa yanakujia mahali hapa, na kutakia wakati mwema, wakati mwingine tena tutakapojaliwa. Asante.